Asalamu alaikum popote pale ulipo kanda ya kaskazini, kusini, magharibi na mashariki. Karibu Chapesa Media tuweze kuzungumza mambo mbalimbali yanayokuwa yakihusiana na michezo na burudani. Kama bado hauja subscribe, fanya hivyo ili uwe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali zinazokuwa zikihusiana na michezo na burudani. Na ripoti kutokea hapa stesheni mitaa ya Kaburi Moja, nimekuja kuzungumza yale yanayokuwa yakihusika na masuala mazima ya kimichezo na burudani. Mimi niko na ndugu yangu hapa, mzee wa uto, mzee wa utopolo. Uko poa ndugu yangu?
Sasa mimi niko vizuri kweli kweli kaka.
Heri kabisa.
Ah, kaka mimi niko vizuri lakini bwana katika hii dunia bwana kuna mambo ya ajabu kweli kweli. Ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni. Kuna kitu kimoja najiuliza mpaka sasa hivi ila sijapata jibu, labda wewe unaweza ukanisaidia. Inakuwaje kwenye mechi ya jana dhidi ya Singida Black Star, Singida ambao mwenye kikosi bora, mwenye kocha bora, mwenye benchi la ufundi lilokuwa bora, management zima iliyoenea. Mwisho wa siku namwamba kibajaje pale, alafu najikumbuka sasa mnamo tarehe 1 nimelikosa toto la Mudi ambao ni mbovu kweli kweli. Kwa sababu ukiangalia kikosi cha Singida Black Star, alafu ukiangalia kile kikosi cha watoto wa Mudi, kuanzia kocha mpaka na wale wachezaji mpaka benchi la ufundi mpaka viongozi wao, watoto wa Mudi ni wabovu kweli kweli. Lakini sasa cha ajabu na kwenda kumwamba Singida kwa bora na mkosa mtoto wa Mudi ambaye ni mbovu kweli kweli.
Kwa hiyo mnajiuliza maswali mara
Yaani mpaka sasa hivi mimi sijapata jibu. Ndio hapo ukimuona mtu alishafungwa miaka 6. Kwa hiyo sasa ukimwacha huru, ukimwona anatema sana mate mtaani, unaona kweli walikuwa wanapata mateso kwa sababu watoto wa Mudi walikuwa hawajanyanyua kwapa kwa muda mrefu sana. Sasa hebu angalia walivyonyanyua kwapa baada ya kutoka visiwani Zanzibar kule, walivyopokelewa bandarini na Vigoma. Ukitaka ujue kabisa mtoto wa Mudi kaishiwa, yani afadhali hata Dodoma Jiji. Hebu angalia mtoto wa Mudi maisha yanavyokwenda kasi. Mtoto wa Mudi kushangilia jamani sare, wamewapokea wachezaji na vingoma na matarumbeta juu mpaka watu wakawa wanajiuliza what? Kwani mtoto wa Mudi ametoka kuchukua kombe huko Zanzibar? Watu wanakuja kuuliza katoka sare huyo.
wao wanachokisema mpira mwingi
Mpira mwingi ndugu yangu cha pesa.
ameshindwa kumkaba Ino Luemba.
Ngoja ngoja. Duniani kote kwenye soka la mpira miguu, alopiga mpira mwingi ili uonekane umepiga mpira mwingi, watu wanakwenda kuangalia pointi, sijui niliona sijui. Sasa wewe utapigaje mpira mwingi alafu man the match hujapewa wewe ulopiga mpira mwingi, anapewa huyo alopiga mpira mdogo, alafu wewe unapiga mpira mkubwa hujaondoka na pointi 3, umeshindwa kupunguza lile gap la huyo ulomchezea mpira mkubwa. Unaona akili wewe?
Wao wanachokisema, wao wanachokidai kwa upande wenu, maamuzi na huruma zake ndizo ambazo zimewaokoa.
Kwanza huruma hivi kwanza.
Goli la Selemani Mwalimu.
Unajua watoto wa Mudi wale kwanza hata mpira sio walisomea chini ya mwembe, kwa sababu mpira wa miguu ndio walikuwa wanaulazimisha ile Jumaa ngapi ile tarehe 1 ni sawa sawa na kumlazimisha ng'ombe aingie kwenye kibajaji. Yani walikuwa wanautaka ule ushindi kweli kweli. Yani kilazima lazima yani. Sasa kama kweli wewe mtoto wa Mudi uko bora, goli la kwanza limekataliwa, tupia la pili, tupia la tatu, tupia la nne, goli moja tu. Sasa goli lenyewe unaona imeiviala miwani, nimeiagizia Uswizi kwa sababu ina VAR, kwa sababu nimeiangalia ile. Sasa kama mtu amenipigia simu siku ile yupo nani yupo Magubike, anakwambia rais wa heke wote Tanzania, hiyo offside. Na kweli maani yangu alishanionyesha huyo Selemani mwanafunzi huyo offside huyo. Watoto wa Mudi walikuwa wanalazimisha ule ushinde. Ni sasa ukamchukua ng'ombe umeongeza kwenye kibajaji. Mtoto wa Mudi, watoto wa Mudi endana na nyakati, waangalie watu watatu, mwangalie mpigaji wa ule mpira, mwangalie laizmeni, mwangalie refa, mwangalie huyu mfungaji, angalia laizmeni kabla ule mpira, maana ule mpira ulitokea kule kule kushoto kule, ulipigwa red cross ile kama ile ya jana ya Max Nzengeli. Sasa ukamkuta mwalimu akawa amesema tena swaja utea kajenga nyumba imeezeka mpaka na bahati kabisa. Sasa muda huo mwangalie laizmeni amenyoosha kibendera muda gani? Yani hapo ndo nitakuwa uangalie, sio ni bwana, usiangalie ufungaji, angalia huyu laizmeni mshika kibendera alinyosha kibendera muda gani? Lalamika oh, yani wale watoto jinsi wanavyolalamika wamekuwa na gubu kama mawifi wa mume. Sasa wale watoto watakutana mzunguko wa pili. Na wale watoto wale maana wale wameshazoea kubufuliwa. Sasa jeusi tumewakosa kosa kule, mwisho wa siku wanapiga mikelele. Ile gereza la Guantanamo linaweza likakufunga, linaweza likakuacha huru. Kwanza ile wanaposema sare, ile sio sare ndugu zangu waandishi wa habari. Sare zinapatikana kanisani, ile tumembufua mara 6.5. Sio mara 6.5. Wale tumewabufua mara 6.5. Sasa hivi ukiwasikiliza wanakuambia kwa watakapokuwa wenyeji, itakuwa seme yeye akiwa mwenyeji atanipeleka mbinguni au tutajifukia chini tukija kuchomoka kama kombe kombe. Lakini na visiwani Zanzibar na kwenda kumbufua mara 7.5. Yesu nimembufua mara 6.5. Sasa tukienda kwa naenda mimi kwanza mimi ningejaje. Yaani mimi nifungo na watoto Mudi walemavu mkononi ndala mguuni ndala. Ningejua kabisa mpira unakwenda kasi. Ndio maana hata jana baada ya kumpa kibajaji Singida kule nikasema kweli mpira wa miguu na mambo ya kikatili. Yaani namfunga Singida aliokuwa Bora na mkosa mtoto wa Mudi. Na kwenye upande wa marefa, wale marefa wamejiongeza tena. Lile kauli ya Karia, nashukuru mbaba yule apewe miaka buku. Unajua wakati tunakwenda kucheza sio dabi, tulivyoenda kucheza na vibonde wetu, kuna kauli moja aliitumia kakaangu Karia, alisema atakaye bolonga mchezo huo wa tarehe 1. Unakumbuka hiyo kauli eh? Mpaka ikaleta gumzo sana mitandaoni. Akasema atakaye bolonga mchezo huo wa tarehe 1 anachukuliwa sheria, anakwenda kufungwa jela. Watu wakasema oh, kwa nini kazungumzia nyumbani au anafungiwa chooni? Sasa anapelekwa jela. Si ndio kule wanasema gereza la nini? Wanasema nini, wanasema shule ya nini, shule ya nini sijui, wanasema chuo. Chuo cha kuelimisha wasio wale mambumbumbo. Sasa yule Karia alikuwa yuko fair play, alikuwa yuko vizuri, ametoa kauli ile kwa sababu ukiangalia magoli ya Toto Amode, angalia misimu minne ile ambao alichukuaga ubingwa, magoli yake yalikuwa offside mengi, yalikuwa ya penalty mengi, na ndio maana akawa bingwa. Sasa msimu huu kakaangu Karia kawaambia waamuzi atakaye bolonga mchezo wowote jela, yuko sahihi. Unashangaa tena unamkosoa kwa lipi pale? Kwa hiyo waamuzi kwanza wako mababa achukuliwe, hawana mbambamba. Mtoto Mudi analazimisha ushinde. Unakwenda kulazimisha ushindi mbele ya Yanga. Sasa tuambie mtoto Mudi, mechi yetu umembuvua mara 6.5, wameshindwa kuifunga Yanga ambayo haina Pacome, haina Boka, haina Mzize. Wewe unafikiri kuja kupata ushindi tena kama ameshindwa kuifunga Yanga ile ambayo haina nani? Haina Pacome. Wewe unafikiri mtoto wa Mudi atakuja kushinda lini tena? Mtoto wa Mudi ukisikia kwamba kashindwa kuchukua mapointi 3 mbele ya Yanga ambao kapiga mpira katumia energy kubwa kweli kweli. Mwisho wa siku amechukua kupunguza lile gap kutoka pointi 5 ziwe pointi 2. Kashindwa. Haifungi Yanga kamwe, ndio imetoka, ukisikia imetoka. Ala ndio tunawauliza watoto wa Mudi. Kwanza wakiangalia lile goli la Prince Dube kwanza, watoto wa Mudi wanasema kweli Yanga alitusamehe. Lile goli linaitwa Kampanguso kaka. Mnaambiwa Metacha mwenyewe hujausikia, hujamuona kwenye Instagram alivyoposti. Anakwambia tangia anze kujihusisha na mpira miguu, kwanza kudaka, anakwambia hajawahi kuona goli la Winome kama la nani, la Prince Dube. Wewe unaambia umekuja kama misiri ya Sakajoka, unaambia umepitiliza piu, yaani ule mpira umepitiliza na mwenyewe anapitiliza kwenye banda, watu wakasema kwa mbona Dube anashangaa goli hiyo ninatikisa miwani hivi. Wewe unakuja kuangalia watu wakashuhudia goli la Kampanguso namna hii. Ile goli la Kampanguso. Sasa nimekuwa goli gani bwana, mwaka gani huo, chama nani bwana?
Mambo yake kafanya chama la
Acha.
dhidi ya Nkana Red Devils.
Mwaka gani? Magoli yale kwanza hapatikani Afrika Mashariki na Kati. Goli lile
Aliwatoa jasho.
amemtoa jasho nani kaka? Amepiga. Kwani man the match ni nani kwanza?
Muulize Damaro. Tumuulize Damaro.
Ngoja. Man the match ni nani?
Si yule wa Kongo namsemea wewe?
Man the match ni nani?
Yara.
Sasa utasemaje huyu ukapiga mpira mkubwa na wakati hajao man the match? Alopiga mpira mkubwa ni huyu Diarra, sijui ni wana sijui. Yaani mpaka mtu anakwenda kuwa man the match. Ina maana kaokoa michezo, ndio goalkeeper. Zile bomba alizoshikilia Diarra siku ile, kama ndo angekuwa kwa wao, yani msheli zote angeokoa zile.
Angekuwa msheri. Angekuwa msheri.
Mimi nimekuambia kushikilia bomba kule, kama ndo ile angekuwa golikipa wao, yani pale ndo tungegeuza kwamba wa mbele wa nyuma mbele wa nyuma wa mbele, yani ndo tugeuze hivi mashambulizi arudi kwao, zile zote kamba.
Au huko ende huko huko ende.
Mtoto wa Mudi nimekwambia ashukuru, hana maajabu yoyote. Sasa kwa Mr. Okelo, Mr. Boy, mpaka sasa hivi kile kiatu tayari kimeshakuwa kisafi. Yaani kama alikuwa ametupia ukinyemba. Ndo hiyo ndo unaambia kama katika, yani ndo baba, yani ukisikia Yanga ambayo haijalogwa ndo ile pale. Baba usiombe katika maisha yako kukutana na Yanga ambayo haijalogwa. Mungu wangu. Yaani ile mechi ile ya Zanzibar ile, mtoto Mudi alikuwa ameiloga Yanga, alikuwa ameitupia ukinyemba baba. Yanga ambayo haijalogwa ndo ile pale alocheza na Singida. Star Boy unaambia, kanambia baba, mimi mpaka sasa hivi mguu wangu usiuelewi, unatamani kufunga lakini ufunga, mtoto Mudi ameniloga. Naomba Dube nisene. Katika magoli ambayo yenye lawama duniani kote, magoli ya penati. Wengi wachezaji mastaa wengi penati waga anazikimbia. Wewe unaambiwa wewe na golikipa, wewe na nyavu, mashabiki, viongozi wanakuangalia wewe, na ndio maana unaangaliaga wengi sana. Mpira wa penati mawili unaweza ukabamsi kwenye milingoti mitatu ama mbili, ukampopoa hata golikipa mwenyewe kaudaka, ama tatu unaweza ukapopoa mapera. Lakini angalia ile penati unaambiwa alivyoipiga kisuperstar kweli kweli, goli la Winome kaka. Watoto wa Mudi tunawauliza kwao. Sasa hivi mpaka sasa hivi watoto wa Mudi kamdomo pi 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 fiu kuishiria mbele watoto wa Starboy yule pale. Na kesho kutwa kuna mchezo dhidi ya Polisi Tanzania washika pingu. Starboy anaenda kufunga tena. Hata yale wewe unamkumbuka Dube, unamkumbuka Dube wakati anatoka kwa wafunga madishi Azam. Alikuwa afungi mpaka mpaka tukampeleka Ombewe, mpaka akafanyaje?
Kaombe.
Siku alivyokuja kupata goli tu, Mungu wangu, waliyaokota. Unaambiwa mtupu tupu awe abebe kiatu cha Golden Navy. Sasa Starboy jana kafunga kule, kiatu kishasafishika, alafu kashaonyesha hivi, kachezesha kidole kama wepa hivi. Sasa watayaokota kweli kweli msimu huu. Pale tayari ukisikia gari limeshawaka. Spidi 180 mpaka kwenye kona. Subiri Jumapili uone zidi ya Polisi Tanzania kaka, usalama na raia. Na tunaenda tunamgaragaza na Starboy mechi hiyo asipofunga Jumatatu Tukikutana kwenye simu ndai shilingi 20,000 kaka. Anaenda kutupia tena. Mimi sinakwambia mimi Starboy tayari kasasafishika yule kaka. Watoto wa Mudi mambo wa kinyemba hao. Mimi mtoto wa Mudi wewe kweli wa kutoka sare ambao mimi naita tumemdufua mara 6.5 ndio mpira miguu na mambo ya ajabu. Na mfunguo kwa Singida alokuwa bora na mkosa kosa mtoto wa Mudi mwenye kosi kibovu wa mpira. Nikiwa kama rais wote Tanzania, Yanga usiombe ukutane na Yanga ambaye haijarogwa ndio ile pale sasa imewaka mpaka imeripuka jana. Unaambia yule Pedro, hawa chambuzi wa kibongo bongo kwanza wamwache kwanza Pedro kwanza. Maana walikuwa wanazungumza ho Pedro tuli naye Pasaka, ho Pedro viongozi wa Yanga atafute kocha. Unajua yule watu hawajamsoma. Kwanza yule ni mwamba, anaonyesha kwa sababu mpira miguu anakuambia ukidefense tunakaribisha mashambulizi kwamba mabeka watazuia mwisho siku akishachoka na kandwa. Sasa basi yule ana uwezo kwamba mimi naweza kujidefense na usipate matokeo. Mtoto wa Mudi kwenye mechi ile. Kajidefense mwisho siku pieng, mtoto wa Mudi kapiga mpira mkubwa kule. Pieng sare. Kwa hiyo unaona yule kwanza anaweza kucheza mpira wa Manchester, anaweza kucheza mpira wa Real Madrid. Sasa jana tumecheza mpira wa Real Madrid sasa. Yani sisi, yani yule Pedro, ukisikia pira Ureno, pira Real Madrid ndio lile pale sasa.
Lakini kumekuwa kuna taarifa nyingi mnalalamika kuhusiana na ratiba namna ambavyo zimepangwa kwa upande wa Yanga.
Kwanza nalalamika ratiba na atakuwa mtoto wa Mudi huyo. Kwanza sasa hivi sio kila unayemwona amevaa jezi ya Yanga. Sio huyo, sio ukajua ni mwanachama au shabiki wa Yanga kaka. Mimi kwanza ratiba inavyokuwa imesongamana mechi hivi hivi, mimi nafurahi kweli kweli kwa sababu wachezaji bado wa moto moto. Maana ukiangalia Pedro anaamua kuwabadilisha badilisha. Wewe nani mechi ngapi umuone Pacome? Umuone. Boka mechi ngapi umuone?
Majeruhi. Majeruhi.
Wale wanaisubiria mechi ya wafunga madishi wale, wewe subiri utakuja kuniambia. Wale wanasubiria mechi ya wafunga madishi kwa sababu tukimwangalia Singida yule alikuwa chomoki, ukija muangalia polisi achomoki, ukija watoto wa Mudi.
Watoto wa Mudi.
Yaani ndio maana nimekwambia mpira miguu na mambo ya ajabu, naifunga Singida alikuwa bora na waacha watoto wa Mudi alikuwa bovu. Ya kweli mpira miguu na mambo ya ajabu kweli kweli.
Funga Singida lakini bila Aucho.
Nimekwambia hivi bila Aucho, Aucho nani? Yule ni kinyago tuchochonga wenyewe lakini akitutishi. Kwani yule Gede alitokea wapi? Sasa kwa Yanga amefanya nini? Wale walikuwa wanazunguka na kaptula. Golini alikaa nani kule? Sasa alikaa yule nani golikipa wetu Metacha. Sasa unaona ni jinsi gani kwamba sisi
Mnaona hapo nyuma kufungiwa booster kamili.
na hapo na hatukufunga. Kwa hiyo ina maana kukosekana alije, mbona sisi wenyewe huku ngoja.
Sio Aucho, tuna yule golikipa wao Mnigeria.
Mbona sisi Mzize alikuwa yupo, na ndio maana jana ukimwangalia kule mbele alianza nani? Alafu hapo hapo unajua kule mbele anaanzaga Dube na Depo. Jana Depo alikuwepo? Hakuna. Jana alianzisha na alianzishwa Dube pamoja na Okero. Depo alikuwepo jana? Hajacheza, hajaonekana. Haya, jana tumemkunguta bila Depo, tumemkunguta bila Boka, tumemkunguta bila Mzize, tumemkunguta. Kwa unaona jinsi gani kwamba tumemkunguta bila nani? Bila Pacome. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba sio wenyewe kwenye tups ile ya kwamba tumepeleka miamba. Ilikuwa haijaenea lakini bado tumemkanda. Sasa ukosekana mchezaji mmoja yule kaingia kwenye mfumo. Unajua ukishaingia kwenye mfumo utake usake lazima utapike pointi tatu. Kwa hiyo hawa watoto wa Mudi sasa hivi ukiangalia watoto wa Mudi itakao wacheze mechi leo ya ligi kuu Tanzania bara. Wana enjoy tu sasa na kunywa juisi za Mudi kule. Ndio sema acha waongee, wao wanategemea vipolo. Sasa kipolo siku zote unaweza kuamka asubuhi na njanja zako kukutana na mende kwenye masufuria. Acha mimi niendelee. Angalia mimi sinarudi kutoka Singida leo. Ina maana kesho nafanya warm up. Kesho kutwa na mchezo dhidi ya TRA na Tanzania polisi, FA polisi. Nikitoka polisi ya juma ngapi hiyo? Jumapili. Jumatano na mechi dhidi ya Wajelajela gwa Waluka Viunzi Mbeya. Nikitoka Mbeya nina mechi tarehe 15 na wafunga madishi pila nani yule? Yule nani yule? Nani huyu? Huyu nani huyu? Kocha wao yule. Ibenge. I'm professional. Nikitoka hapo nasafiri tarehe 18 Arusha dhidi ya wakusanya mapato.
Muweza Ibenge lakini
Ibenge anakufa tena hiyo mechi hiyo. Hiyo mechi unakwambia mechi ya kisasi na mwenye kisasi Azam FC. Kwa sababu ukiangalia wafunga madishi kwenye mechi ya Kombe la Mapinduzi kule tulimuomba kule. Kwa hiyo sasa yule atakuja kwa hasira. Sasa kijaribu kufunguka ndio kitamkosti kilichomkosti jana Singida Black Star. Kwani Singida kilichomkosti jana nini? Anataka kufuata ile mifumo anayochezesha Pedro, mpira kufunguka. Sasa alivyofuatisha ile mifumo ya kufunguka tu ndio tumempa kibajaji pale. Kwa hiyo sisi Yanga tukiamua kufunguka tunafunguka, tukiamua kucheza nyuma ya goli tuna uwezo huo kwamba Yanga kashikilia bomba mwanzo mwisho. Kwa hiyo uwezo huo tunao, tuna uwezo wa kushambulia, tunaweza kuli calm down. Kwa hiyo mtoto wa Mudi kwenye mechi niliamua kumwacha acheze yeye na ndio maana akatema mimate mjini. Sasa tuseme utoto amesha tutakutana mzunguko wa pili. Lakini kwa Yanga ya Pedro waambieni mpaka sasa Star Boy ana goli kwao. Tunawauliza kwao vipi lile chezo lao lile.
Nasema sala
Mfunga madishi kwenye mechi ya tarehe 15 na kwenda kuendeleza wimbi la ushindi, kwamba siku hiyo sisi tutakuwa wanunuaji wa juisi, wao wauzaji juisi. Kwa hiyo sasa yale makontena ya lamba alamba alamba, nani anataka kulamba koni utamwa balesa, lazima nimlambishe yeye mwenyewe. Hiyo mechi anakufa. Nani anataka kulamba koni utamwa balesa, hiyo tarehe 15. Na Boka hatocheza mechi hizi za karibuni, yule Boka Mziza atacheza, yule nani huyu nani Pacome, hiyo mechi anaitaka kweli kweli. Mimi najua mechi ya Azam dhidi ya Yanga, toto la Mudi lazima liwepo, maana yule shoga yake yule. Sasa yule atataka wapige hao wote wa Kariakoo, maana mtoto wa Mudi kwa Azam FC wafunga madishi, mtoto wa Mudi alikufa kwa Mkapa, alikunywa Azam Energy mbili pale. Lakini kwangu mimi yasema yeye mwenyewe, nikiingia kwenye kiwanda cha juisi nichukue container jumla au nichukue mokomoko yake moya moya. Hii mechi imeisha hii kaka. Hii mechi waseme
Yaani wewe ukiingia pale Azam Complex unafanyaje?
yani pale nikiingia pale kwa wafunga madishi namuuliza, sisi wananchi wanunua juisi, ye muuzaji aseme yeye mwenyewe ninunue kwa reja reja ama nichukue container zima lile. Yaani aseme yeye mwenyewe. Akitaka tuchukue moja moja tutachukua. Akitaka tuchukue container la jumla jumla, unakwambia tuende kwa aseme mwenyewe. Kwa hiyo sisi wanunuzi wa juisi, yeye mfanyabiashara wa juisi akitaka tuchukue jumla aseme, akitaka tuchukue moja moja aseme, lakini mechi wanakwenda kufa. Wafunga madishi. Hiyo mechi no street no surrender, na kwenda kumwamba kwa mara nyingine, mechi ya kisasi.
Kuna kumkaba Fei?
Na Fei nani? Kile ni kinyago tulichochonga si wenyewe. Kwenye mechi tuliocheza kule Zanzibar kule, kwani Fei hakuwemo? Mbona alikuwa anazunguka tu na kaptula uwanjani mle. Nimekwambia yani Fei
Mlishindwa kuwafunga under 20 Azam.
nani kutu. Kwa hiyo siku ile kwenye kikosi kile kwenye mechi ile ya kombe la nani la Mapinduzi, kwani walichezesha kikosi cha kwanza, kikosi cha pili kule. Sikale alikufa kule.
Walichezesha watoto wale under 19.
Watoto akina Fei Toto wale watoto wale.
Fei ulimuona kule kwenye finali?
Fei Toto mbona mimi nilimuona, nilikuwa namuona kama anazunguka na kaptula au macho yangu au siku kwa sababu sikuvaa miwani vizuri.
Ulimuona Fei?
Nilimuona kama Fei Toto au miwani yangu ilikuwa ione vizuri au siku ile sikuvaa miwani. Lakini mimi nakumbuka kama nilimuona.
Uliwaona watoto wadogo tu pale.
Watoto wadogo wapi kaka, wale akina nani wale akina nani wale akina Chakei akina nani wale watoto wale kaka, wale akina nani akina Idi Nado wale watoto wale kaka.
Dinado alikuwepo?
Idi Nado alikuwemo kaka. Mimi nilikuwa natikisa miwani namuona kaka.
Sio kweli kaka.
Kaka mbona watetea funga madishi kaka?
Kaka alikuwepo Lawi ambaye alikuwepo anataka na majirani.
Lawi kashaisha sio alikuwaga mchezaji wa Coastal Union na Fei Toto alikuwemo mle.
Fei hakuwepo finali.
Wewe ukuona vizuri wewe. Sasa waambieni hata kama sikumuona lakini mimi najua nilimuona. Sasa kwenye mechi waambie waweke full squad na akifunguka kama Singida Black Star anaenda kufa. Yaani ukifunguka mbele ya Yanga ndio unapasuka nyingi. Huyu ni Supermgea kibajaji au 5. Nataka nikamsimikie mnala mle mle kiwandani ile anatengeneza juisi on zinasoma kabisa bwana, hizo katoni mbili, hiyo imejaa, hiyo imepungua. Kaka naenda kufa hiyo mechi kaka. Hiyo tarehe 15 wacha tuenjoy na Star Boy kwanza.
Shukrani sana.